Lakini kufahamu inapofikia hatua ya katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Gutteres kutangaza kuna ukata katika umoja huo, hali hiyo inakuwaje? Nimezungumza basi na Profesa Anna Tibaijuka aliyewahi kufanya kazi na mashirika ya Umoja wa Mataifa.
Labda tu niseme kwamba Umoja wa Mataifa ni shirika, ni taasisi ya serikali za dunia. Kwa hiyo sasa wanapokabiliwa na kisi ya bajeti, sio na kisi, ni kwamba nchi hazijalipa. Kwa hiyo kuna nchi kadhaa zinadaiwa bado hazijalipa. Kati ya nchi 193 ni nchi 130 zimelipa. Na nafurahi labda tu niseme kwamba kama hii uifahamu hivyo, ni kwamba Tanzania imeshalipa. Kwa hiyo Tanzania hatudaiwi, lakini kuna hizi nchi zinazodaiwa ambazo sasa ni zinapokuwa nchi kubwa kama Marekani, hapo kwa kweli una la kufanya, lazima serikali maanake bajeti ni kubwa zaidi ya bilioni dola bilioni 50. Kwa hiyo nchi kubwa ambazo zinatarajiwa, na Marekani ndio nchi ya kwanza.
Kwa namna ambavyo umefanya kazi na mashirika haya ya Umoja wa Mataifa, inapotokea sasa Marekani hajalipa, achia na yale mataifa yake ambayo anapakana nayo huko kwao kusini, kuna namna ambavyo Umoja wa Mataifa inaweza ikashinikiza zaidi tu ya kuomba, tunaomba mlipe michango, tunaomba mlipe michango.
Ndio. Mbinu za kufanya watu walipe ni kama hiyo kutangaza, na wanapoanza kubana matumizi, mikutano inapoanza kukatwa, sasa hapo unaona kwamba lazima walipe. Wengi wanalipa na naamini watalipa.
Profesa, Marekani kushinikiza kutoa kauli yake kwamba mataifa mengine yalipe, sio tu Marekani, lakini inajua fika kwamba yenyewe ndio ina asilimia kubwa ya mchango katika Umoja wa Mataifa, namna ambavyo inaendeshwa, yeye ndio mchango mkubwa sana unaotoka kwake. Ni sababu pekee kwamba na wengine walipe, basi na mimi nitakuja kulipa.
Sasa unajua Marekani ana asilimia 22 ya bajeti ya kawaida. Ana asilimia 28 ya bajeti ya peacekeeping ya vyombo vya ulinzi na usalama. Kwa hiyo kwa vyote vile na anatumiaga anatumia nafasi yake ile na yeye kutaka kupitisha sera zake, bado mtikisiko unakuwepo kwa sababu ndiye mkubwa.
Tunaongelea asilimia 50 hiyo tayari.
Na labda niseme tu nchi 10, labda nikutajie nchi 10 ambazo ni muhimu kwa Umoja wa Mataifa kwa malipo. Ya kwanza ni Marekani, ya pili Uingereza, halafu tuna Japani ya tatu, Ujerumani ni nchi ya 4, Jumuiya ya Ulaya ni nchi ya 5, Canada ya 6, Sweden ya 7, Ufaransa ya 8, China ya 9 na Norway ni ya 10. Hizi ndizo nchi the top 10 ambazo zisipolipa hizi lazima Umoja wa Mataifa utayumba.
Mataifa 10 ambao umeyataja ni vinara wa michango. Marekani anatajwa katika mataifa 7 sugu ambayo hayalipi. Bado una imani mambo yatakuwa vizuri, maana Gutteres ametangaza na miezi miwili tu ya kuendesha Umoja wa Mataifa.
Ndio. Sasa bado ni lakini sasa mambo haya hutokea, lakini mimi naamini pia Katibu Mkuu Gutteres ana uzoefu. Mimi namfahamu kwa karibu, tumefanya kazi nilipokuwa kwenye shirika la nyumba, yeye alikuwa kwenye shirika la wakimbizi. Ni mwanadiplomasia lakini pia ni mwanasiasa. Anajua kwamba hapa lazima uchanganye vyote viwili. Ushawishi ni muhimu sana katika Umoja wa Mataifa. Huwezi kuendesha shirika la Umoja wa Mataifa kama hujui kushawishi, ushawishi. Wakati mwingine unajishusha shusha hapo kusudi watu walipe. Wanataka pia kupitisha ajenda zao hapo. Sasa huwezi kujua Rais Trump hapa anatafuta nini kusudi nilipe, nataka hivi. Lakini mwisho wa siku unaweza labda ukatafuta hoja itakiwe ipigwe kura kwenye baraza kuu. Kama hujalipa huwezi kupiga kura, wanakutoa nje.
Katika hii muda huu ambao umebaki, Marekani tufanye hatotoa, hayo mataifa mengine 6 hayatotoa, ndio tunahesabu Umoja wa Mataifa sasa inaanza kuendeshwa kwa uhohehahe.
Ndio. Sasa katika hivyo mimi nimeendesha shirika la Umoja wa Mataifa kwa miaka 12. Kwa hiyo ninajua unachokisema na ninajua mahali ambapo katibu mkuu yupo. Mimi ninavyojua watalipa. Mimi nafikia kwamba unajua, kwa mfano nimesema sisi tumelipa mwezi uliopita na wengine watalipa. Miezi miwili katika Umoja wa Mataifa ni muda mrefu.